Ukweli ni kwamba katika dunia hii, Tanzania, ukiangalia uhalisia, leo nikimsimamisha mtendaji wa Muhimbili hapa atasema pale Muhimbili namna ambavyo Watanzania wanapata huduma bure, msamaha unaotolewa kwa Watanzania. Nikimsimamisha mtu wa Ocean Road hapa, taasisi yetu ya kansa, atasema namna ambavyo huduma zinatolewa pale bure. Na serikali ya Tanzania kwa Afrika Mashariki ndio serikali pekee ambayo kwanza huduma zake ni za chini, lakini pili Watanzania asilimia kubwa wanapata huduma bure. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Tukiamua tuzungumze kwa takwimu, nataka niwaambie ukweli wa Tanzania. Serikali hii ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali yenye huruma kwa Watanzania. Huo ndio ukweli. Sekta yetu ya afya, leo akisimama hata mtu wa hospitali yetu hii ya Mwananyamala atawaambia kitengo kile cha dialysis, wagonjwa ambao wanatibiwa bure kabisa baada ya kuwa wamekizi vile viwango na vigezo. Sio kwamba kila mtu atatibiwa bure, vipo viwango na vigezo, na wapo watu wa ustawi wa jamii katika kila hospitali hapa nchini ambao kazi yao kubwa ni hiyo, kupitia taratibu, kuangalia uhalisia na kukubaliana baina ya mgonjwa na hospitali husika. Kwa hiyo ukweli ndio huo. Viwango vingi ambavyo vinatolewa, Watanzania wengi hawana uwezo wa kulipa gharama ambazo zinatolewa kwenye maeneo hayo. Akisimama mtu wa Moi hapa akawaambia gharama za upasuaji wa kichwa au gharama nyingine ni gharama kubwa, zinafika milioni 50, milioni 70 mpaka milioni 100. Mtanzania gani anaweza akawa na hizo fedha? Ukienda kule Benjamin Mkapa, wale wanaofanyiwa matibabu ya kupandikizwa uroto, gharama kwa mgonjwa mmoja ni milioni 70. Lakini kwa wagonjwa ambao zaidi ya wagonjwa 22 ambao wamepandikizwa uroto, wagonjwa 23, wagonjwa karibu wote 23, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewalipia wagonjwa wote 23 kwa sababu gharama ni kubwa. Lakini leo hii tuna orodha ya wagonjwa zaidi ya 100. Sasa kama mgonjwa mmoja ni milioni 70, hawa wagonjwa 100 wataweza kupandikizwa uroto? Hawataweza. Kwa hiyo niwapongeze watendaji wakuu wa taasisi hizi. Kila mtendaji anakuwa na ubunifu wake namna ya kuwahudumia wagonjwa kwenye maeneo yao. Ukienda pale kitengo chetu cha moyo JKCI, gharama ni kubwa kweli kweli. Na serikali hii ya Tanzania ndio miongoni mwa serikali ambazo gharama za matibabu zinarahisishwa kwa kutumia taratibu nyingine na wagonjwa wanaendelea kuhudumiwa, kwa sababu utaratibu wetu hakuna anayepaswa kuja hospitali na asihudumiwe. Huo ndio utaratibu, utaratibu wa kimaadili, maadili ya kazi ya madaktari, lakini utaratibu wa utu wa Mtanzania ambao umeendelea kusisitizwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kuendelea kuwajali Watanzania. Na hivi karibuni tulikuwa na mgonjwa kutoka kule Bukoba, ana changamoto ya kansa, nadhani kansa ya titi. Wamejaribu kuchangishana, gharama haikutosha. Tulipopata taarifa nilitoa maelekezo na mgonjwa tayari ametibiwa katika kituo chetu cha taasisi ya kansa pale hapo Ocean Road. Kwa hiyo tukifanya majumuisho ni lazima tuipongeze serikali hii, serikali ya rais wetu Dr. Samia, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kutoa miongozo ya kujali utu wa kila Mtanzania. Lakini jambo la nne, mfumo huu umeimarisha imani ya wananchi kwa serikali yao. Wananchi wanapoona kuwa sauti zao zinasikilizwa na kufanyiwa kazi, wanajenga matumaini mapya, na matumaini ni sehemu ya uponyaji wa taifa letu. Matumaini ni sehemu ya uponyaji wa taifa letu. Ndugu watumishi wa sekta ya afya, napenda kusema kwa wazi, Maoni ya wananchi si mashambulizi dhidi ya mifumo au dhidi ya mfumo wetu. Maoni ya wananchi ni mchango wa kuboresha mfumo, na malalamiko si kelele, ni taarifa ya kuboresha. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wakuu wa taasisi, najua inawezekana mkashambuliwa, huyu akasema mimi sijui mmeniwekea ile nini ya masikio, mimi ni msanii, sijui mnaniwekea nikaimbe nyimbo, lakini ukweli ndio huo. Tuendelee kutoa elimu. Kwa hiyo msikate tamaa pale ambapo Watanzania wanatoa mchango wao, na mchango wao si kelele. Mchango wao unakusudia kuendelea kutufunza, kuendelea kutuambia kwamba tuboreshe ili Watanzania wawe na furaha zaidi. Nadhani hiyo imeeleweka vizuri. Kwa hiyo niendelee kuwaomba msikate tamaa pale ambapo Watanzania wamehoji, wapeni majibu sahihi, wasikilizeni, kwani wao ndio sababu ya sisi kuwepo. Nchi hii ni ya kwao, nchi hii ni ya Watanzania. Wakitoa hoja ya jambo lolote, tuwajibu kwa utulivu ili tuwape elimu waweze kuelewa. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati kulikuwa kuna hoja, yuko mama alitoa taarifa kwamba analalamika mfumo wa malipo pale Muhimbili unabambikiza bili, lakini tukapata maelezo ya mkurugenzi wa Muhimbili, akatoa maelezo ya kina. Sasa haya katibu mkuu aliyoyaeleza hapa kwamba kila mmoja wetu sasa namba zake ziwe wazi, hakuna sababu ya kujificha. Kama mimi ninazungumza na wananchi kupitia namba 199, kupitia namba zangu za mkononi, kupitia mifumo mbalimbali ambayo mmeniwekea, sitegemei katibu mkuu wewe na wasaidizi wako ninyi mkazificha namba zenu Watanzania wasiwasikie. Nategemea kuona kila mmoja wetu awajibike kwenye nafasi yake. Unapopewa nafasi kama kiongozi, uwe tayari kulalamikiwa. Kama kiongozi, uwe tayari kulalamikiwa. Unapopewa nafasi kama kiongozi, uwe tayari kujibu hoja mbalimbali, kwa sababu Watanzania wanataka majibu. Na ukweli ndio huo. Gharama za matibabu, gharama za ununuzi wa dawa ni kubwa, watu wanalalamika. Kama wizara nini tufanye? Tukae kimya? Lazima tuje na suluhisho la jambo hili. Kwa hiyo nikushamwelekeza katibu mkuu kuniandalia mwongozo ambao tunasema itakuwa ni pilot, tutengeneze pilot area ya kuanzisha kutumika kwa mfumo wa kudhibiti gharama za matibabu, kudhibiti gharama za dawa, kwa sababu gharama hizi ni kubwa na Watanzania wa kawaida hawawezi kuzimudu gharama hizi. Au uongo jamani? Au uongo? Kwa hiyo lazima tuje na mfumo. Katibu mkuu, uniandalie mwongozo ambao tunaweza tukaanza kwa kuteua hospitali kadhaa. Tuangalie, tutaanza na hospitali zetu za serikali, baadaye tutapokea maoni ya wananchi wengine, ili mfumo huo ambao nitausaini mimi mwenyewe, tutaanza kwa hospitali zetu ambazo tutaziteua za serikali. Baadaye wananchi wakisema mfumo huo uende mpaka hospitali binafsi, tutahakikisha tumesaini kama wananchi watatuambia mfumo huo wa kupunguza gharama za matibabu, kupunguza gharama za tiba, kupunguza gharama za dawa. Dawa inanunuliwa kwa bei ndogo, lakini ukienda kwenye baadhi ya hospitali dawa zinauzwa kwa gharama kubwa. Hasa hili ni lazima tuweke utaratibu wa kulidhibiti ili Watanzania waendelee kufurahia nchi yao. Nadhani hili katibu mkuu umenielewa vizuri.